Kutokea katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam mpaka jiji la Arusha katika wilaya ya Ngorongoro, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo siku ya leo imeweza kuwaleta washindi wa Miss na Mr Deaf 2022 katika vipengele tofauti tofauti ikiwa kama zawadi, lakini pia kuitangaza nchi katika sekta ya utalii. Huyu hapa ni mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya sanaa anatueleza kwa ufupi kuhusiana na safari hii.
Tuko hapa Ngorongoro. Tuko Ngorongoro Crater chini kabisa. Kama mmekuwa mkiona huko mitandaoni, basi sisi wenyewe tumefika hapa. Tumefika na warembo wetu, watanashati na wanamitindo viziwi duniani waliokuja kushiriki mashindano hayo hapa Tanzania kutoka kote duniani. Malengo yetu sisi kuwaleta huku kwanza ni zawadi yao kwa kazi kubwa walioifanya, lakini pia sisi kama taifa tunao mkakati wa kuhakikisha kila tunapopata mkusanyiko lazima tuwaoneshe Tanzania tuna nini, ili waweze kwenda huko nyumbani kwao na kuonesha wenzao ili wavutiwe kuja hapa kuwekeza ama kutalii. Upande wa washiriki wetu, kama mtakavyowasikia wenyewe, wamefurahi, wameuliza maswali mengi, mengine ambayo kimsingi unajua hili ni swali zuri sana. Maana kuna mmoja kauliza hivi, hapa kuna siku maji yanaisha, na kama maji yanaisha wanyama hao wanaishije? Manake maisha yao hapa ni nyasi wengine na hayo maji sasa yanapoisha inakuwaje? Wengine wameuliza hili eneo bonde hili lilitokana na nini? Basi hawa waliokuwa wanatusindikiza wametoa maelezo mazuri. Tunaamini kutokana na maelezo hayo, kutokana na picha zilizopigwa hapa, kutokana na mazungumzo tuliyofanya nao sisi wenyewe, watakwenda kuwa mabalozi wetu na kuweza kuitangaza nchi yetu na vivutio tulivyonavyo hapa nchini.
Lakini si huyo tu, pia tumepata nafasi ya kuzungumza na Miss mwenyewe, ana lipi la kueleza.
Kwa majina naitwa Hadija Rajab Kanyama. Mimi ni mshiriki, nilikuwa mshiriki wa Miss World na ni namba 1. Mimi ni mzaliwa wa Tanga. Nimefurahia sana kuja hapa Ngorongoro kwa sababu nimeona burudani tofauti tofauti, tumetalii pamoja na watu kutoka nchi mbalimbali, pamoja na viongozi. Tumeona mambo mazuri, tumefurahia, kuna vitu tofauti tofauti, kuna wanyama tofauti tofauti. Namshukuru sana mheshimiwa kwa kutupa nafasi hii ya kutupa fursa ya kuja kutalii. Na vile vile tunamshukuru katibu wetu Mheshimiwa Abasi kwa kutupa pia nafasi hii kwa kuja kwenye mkoa wa Arusha hapa Ngorongoro. Kusema kweli hapa kuna mambo mazuri sana. Kuna vitu tofauti tofauti. Kuna wanyama ambao wengine hata sijawahi kuona. Kusema kweli nimejisikia raha sana. Namshukuru Mungu na Mungu kusema sina cha kuwalipa ila Mungu ndio atawalipa. Vile vile nakaribisha sana ambao hamjawahi kufika hapa, nchi mbalimbali, sio Tanzania tu, watu kutoka nchi mbalimbali nawakaribisha hapa Ngorongoro. Kuna vitu vizuri sana vya kuangalia. Hata mimi pekee nimepata raha sana kuwa hapa na nimekuwa mfano kwa wenzangu pia kuwakilisha nchi yangu Tanzania. Nashukuru sana.